Kuungana kwa chama cha UDA na ODM, wakisema kuwa nchi imepoteza mwelekeo kutokana na uongozi wa Rais William Ruto. Wakizungumza wakiwa Kangemi jijini Nairobi, wakiongozwa na mbunge wa Embakasi North James Gakuya, wamesema kuwa muungano huo hauna manufaa yoyote, kwani Wakenya wamefanya maamuzi, huku wakikashifu baadhi ya viongozi serikalini kwa kujinufaisha na bima mpya ya SHA.
Ukienda kitandani na serikali, si umekuwa serikali? Utakumbuka Mkenya saa ngapi? Kwa hivyo tunasema Raila amesahau na ndoto yake. Ile ilikuwa ndoto ya kupigania Mkenya, na amekuwa mtu wa kujipigania tumbo yake. Sasa na hiyo tumemzoea, na kwa hivyo tunamwambia yeye akihama atengeneze muungano na William. Si Wakenya wameunda muungano, hiyo ni watu tunaita individual. Hata hiyo muungano umeona hakuna mahali umesema Kenya kwanza. Muungano umekuwa ni UDA na ODM. Kwa hiyo hata ni muungano ambaye ni is a confused muungano, watuelewi. Na ukweli wa mambo ni kwamba mimi najua ule mtu ambaye ako na shida ni William. William anaona akiponyoka, William Raila akiponyoka tena atabaki uchi. Na bado ako uchi. Hakuna mahali ako na usalama. Yes, kwa sababu Raila raundi hii si ule Raila alikuwa na usemi. Ni Raila usemi umekuwa umehama.
We want to confirm here that even if Raila was to join with Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, Moi, and the first president of the republic of this country, would still defeat them. The power is with the people. Watu wamechoka. And I can tell you, just like there is day and night, this president is going home. This governor is going home. Kenyans are tired. The power is with the people. Gen Zs came in to ensure that at least we have equity.
Tuangazie taarifa.